And maybe just to also get a glimpse of exactly how his career has been since the beginning. Let's just see that on our screen where, after returning to Kenya, we actually just, let's begin from the very start where he was born in 1932. That was on the 6th of February in Nyaribari in Kisii County, to the then powerful colonial chief Musa Nyandusi, and went on to live a long illustrious life in civil service. And here you can have it, we're having it now, a timeline of his political career. After returning to Kenya in 1964 from London, where he was studying, Nyachae joined the provincial administration and steadily rose through the ranks to become a provincial commissioner between 1965 to 1979, and later chief secretary in the civil service under the Kenyatta government. He then ran for and won a parliamentary seat in 1992, easily due to his influence and wealth. His election to parliament in 1992 in Nyaribari Chache constituency was instrumental in his entry into the Moi government as a very powerful cabinet minister, first for agriculture and then later for finance. That was from 1998. Then in 1999, he resigned from government after falling out with President Moi, having been moved to the less influential Ministry of Industry. He also left the Kenya African National Union, that was KANU, to join the opposition Ford People. By then, only a small party. Nyachae had had a go to try his luck to become president during the 2002 elections. Plans to run for presidency, however, did not find wide support as the main opposition groups cooperated with Mwai Kibaki's Democratic Party to form the National Alliance of Kenya, which then teamed up with Raila Odinga's LDP to form the Rainbow Coalition. He did not succeed in his presidential bid, but was able to enter parliament with a 14-member strong Ford People faction after collecting all constituencies in Kisii. When President Mwai Kibaki was facing strong opposition from his cabinet in 2004, he recalled Nyachae to government as Minister for Energy and later Minister for Roads. Then Nyachae lost the 2007 parliamentary elections as an opposition wave swept his Kisii political base. The 89-year-old leaves behind a family of 4 wives and over 20 children, according to the information that we have.
Naam, na hakika kama ulivyoelezea historia yake pale, inaonekana kwamba alikuwa ni kiongozi shupavu sana. Mwaka wa 99 kwenda kinyume na Rais Daniel Moi haikuwa rahisi, kwamba yeye akaamua kwamba mimi sitazidi kusalia katika KANU, nitajiunga na Ford People, chama ambacho hakikuwa hata na umaarufu wote. Maanake alikuwa kwenye serikali kama waziri wa fedha.
Indeed.
Akaamua kwamba mimi nimejiuzulu wadhifa wangu, najiunga na Ford People. Inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na msimamo na alikuwa ni mtu jasiri, na pengine hilo ndilo lililomzolea umaarufu kule katika eneo la Kisii, kwa kwamba ni kama ile unasema kingpin katika eneo hilo, kwamba akawa kwamba yeye ndiye kiongozi ambaye anasikika, anatajika sana katika eneo hilo na anaheshimika zaidi. Na tukaona kwamba licha ya kuwa alichukua hatua hiyo hakufaulu, lakini aliingia bungeni na wabunge 14.
14.
Naam, kuonyesha kwamba pia alikuwa na uungwaji mkono mkubwa sana, ni miongoni mwa viongozi ambao walikipa chama hicho cha Ford People umaarufu mkubwa katika wakati huo.
No. Indeed, we can also remember that last month there were rumors, a couple of rumors that were spread online of his demise, but these were claims that the family laid to rest, saying that Mzee was still alive and Mzee was still receiving treatment. But even away from that, in 2018, he fell down and suffered an injury to then which he was taken to South Africa for treatment, and he came back to Kenya. But even after that, his health was not really improving, I believe, at that point. So his health has been deteriorating, and that's why we had not seen him in the public scene for a number of months at that point. So we'll now just be taking at more information on what we're getting on our social media platforms, and maybe Mule, maybe we can also just see what people are saying on Twitter.
Na mtakuwa nikiangalia baadhi, lakini hata kabla hapo tukiangalia kauli zako mbili tatu katika mtandao, kuna baadhi ya kauli alizozitoa Simeon Nyachae akiwa kiongozi. Kuna wakati wa zile kampeni za kupigia kura katiba zile za ndizi na chungwa, alikuwa anazungumza sana akiwa upande wa ndizi wakati ule. Hebu tupate kusikia baadhi ya kauli zake kama mwanasiasa na kama akiwa ameshikilia nyadhifa mbalimbali za uongozi, na kisha baadaye nitakuwa nikiangazia baadhi ya wanayosema katika mitandao ya kijamii.
Siwezi kuwaambia mimi nataka kusimama because I don't, in the party, I don't belong to myself. I belong to the members. Na candidate ya president ni Delegates Congress. Wao ndio watafanya Nomination. It is not me to nominate myself. Mimi nimeona watu wengine katika party zingine, kila mtu akienda Mombasa anasema mimi nitakuwa candidate ya president. Mwingine akienda wapi anatangaza sana namna hii. That is not party management. Hiyo individual management. And I'm not going to do it that way. Mwanasiasa saa ingine lazima aseme urongo. Mimi nilisema siwezi hiyo kwa maisha yangu, sitaki. Kama hiyo ndiyo itanimaliza kwa siasa, si wacha nimalizike, lakini kusema urongo sitaweza. Nyinyi, I don't know whether you analyze what goes on on TV. These people are also sometimes very good because when they bring in some of the things tunaona ndani ya television. Hey, fulani ameshika mpira, anapeleka mpira, anapeleka mpira. Amescore. Now, can you really imagine kwamba a constitution is a document ya kuchezea mpira? I mean, I sometimes look at some of these things and nasema, what are we talking about? I mean, you sometimes feel very embarrassed and sorry for this country when we make jokes about football being played kwa mambo ya katiba. Who is that going to score? Is it wananchi going to score or an individual? Me, I'm not mentioning names. Lakini, I must say, we must ask ourselves, hii mchezo si kitu ya kuchezea, katiba si kitu ya kuchezea. Watu wengine wanaendelea kusema Nyachae aliandika hii katiba na komiti yake. Nyachae ni mzee, si mzee kama huyo angeandika katiba. Huyo mtu hana ujuzi kuliko mimi, yule anasema hiyo. Hiyo ni jambo moja. Na tena kitu moja, watu wananiita mzee, na yule anasema mimi ni mzee. Wakati anasema mimi ni mzee na mimi iko miaka 73. Wakati baba yake alikuwa anauliza kuwa president in 1992, baba yake alikuwa miaka 81. Mbona hakusema baba yangu umekuwa mzee?
I mean, at that particular age, and you can tell that he was quite a witty politician and very strong for that matter, having gone out there, speaking where we have large crowds and just speaking his mind out. And this is something that was quite interesting about Simeon Nyachae. So very strong leader, even at his old age. And that's why even as he passes at the age of 89, you can, and by 2016, 2017, he was still in the political scene. So you can tell he was a very strong man till the very end.
Na mnajua ukimsikiza kauli zake pale na ucheshi, unakumbuka yale umekuwa na magari ambayo pale nyuma imeandikwa mzee ni wewe. Anazungumzia hivyo maana yake anasema kwamba alikuwa anahisi kwamba yeye uzee haupo. Iwapo ana nguvu za kuchapa kazi, basi ndio hivyo ataendelea kuchapa kazi, na ni kiongozi ambaye pengine nadhani hata baada ya kuondoka katika siasa alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika eneo lake. Hata viongozi wakitaka kupata kura kule walikuwa wanamtafuta ili wapate kupata fursa ya kuzungumza naye. Tumemsikia pale katika siasa za ndizi na chungwa pia akikejeli kina Raila Odinga na wenzake ambao walikuwa katika upande wa chungwa. Kwa hivyo anasema kwamba yeye alikuwa ameamua jambo moja kwamba hatasema uongo, atakuwa anasimama na ukweli, na ni miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza sana katika siasa zake na uongozi wake, na inaelekea kwamba pia ushupavu wa mwanawe Charles kama alivyopata kuzungumza pale Charles Nyachae ni kwamba alijifunza mengi kuhusiana na uongozi kutoka kwa babake.
Indeed.
Naam.
So we do have some of the moments from his life as a politician, as a businessman, as a family man. Let's just take a look at some of those pictures.